Hupikwa kwa njia tofauti kulingana na tamaduni ambazo zipo kwenye kila nchi au sehemu, lakini pia kuna njia zake namna ya kulipika.
Okay, sawa sawa.
Lakini njia rahisi ambazo pia zimezoea kutumikwa zaidi kwenye yai ni kukaangwa na kuchemshwa. Lakini yai hilo hilo kupitia kukaangwa na kuchemshwa unaweza kulibadilisha mapishi kwenye njia zaidi ya 1000.
Okay.
Yai hilo ni dogo sana lakini la mambo makubwa.
Sawa sawa.
Yai letu leo kwenye pishi bwana, tunapika mshikaki ambao kuna sausage ndani yake na yai peke yake. Hichi ni chakula ambacho unaweza kukitumia kama bite wakati wa kifungua kinywa, na unaweza ukakitumia kama mboga wakati wa kifungua kinywa au chakula cha usiku.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Sasa hili yai katika pishi letu unalitumia mara mbili. Unalitumia yai ambalo ni la kuchemsha, lakini unalitumia yai ambalo ni la kukaanga. Na pishi ni moja tu.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Inabidi ukapike huu mshikaki wa kimahaba, huu mwezi wa mahaba. Hayo mapishi ni kwa mahaba tu.
Usiseme tu mahaba, sema mahaba mpitilizo.
Mahaba mpitilizo. Haya mapishi ni kwa ajili ya mahaba mpitilizo. Ukitengeneza hii ndio ile kigezo kamili ambacho kinaenda kuthibitisha kwamba uliye naye ni anakupenda kweli au ni mnapendana kweli.
Sawa.
Matumizi, unatakiwa kuwa na yai ambayo ni mayai ya kawaida, lakini unatakiwa kuwa na sausage. Hakuhitaji spice, hakuhitaji chumvi dadapo, hakuhitaji chochote pishi letu lilivyokuwa zuri, kwa sababu yai nafikiri lina asilia yake wenyewe na tumezoea kupaka chumvi kwa nje, lakini hapa hatuhitaji chumvi, hatuhitaji kitu chochote.
Sawa.
Tunatakiwa kuwa na yai, tunatakiwa kuwa na sausage na mafuta masafi. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Unachukua mayai yako kadhaa, kama ni 7 au ni 8, inategemea na mahaba yako unayapitiliza kwa njia gani. Si ndio?
Ndio.
Unachukua mayai yetu unayachemsha.
Sawa.
Kama mayai ni 10, unatakiwa upike mayai 7, matatu uyaweke pembeni.
Kwa hiyo unachemsha mayai 7.
7. Ukisha kuyachemsha mayai yako 7, unasubiri yapoe. Unayashusha jikoni, yakisha kupoa unatulia, unavunja moja badala ya nyingine, unayamenya. Badala ya kuyamenya utayaweka kwenye sehemu ambayo ni safi.
Baada ya kuyamenya.
Baada ya kuyamenya. Sawa, si mnanifanya mimi mzungushaji wa Kiswahili?
Nimesikia badala ya kuyamenya.
Sawa, lakini baada hiyo, badala ni baada.
Sawa. Sawa, tuendelee Mswahili.
Sawa, baraza la Kiswahili. Haya, baada ya kuyamenya utachukua sausage ambazo zinakuwa katika ubora na nini, zimetengenezwa vizuri, utazichemsha nazo. Lakini kuzichemsha kwako, yani hakikisha zisichemke sana, kidogo tu. Baada ya hapo utazitoa nazo, utaziacha zipoe. Utachukua vijiti vile vya mishikaki, si vinauzwa madukani vile, kwa mange vimejaa tele. Ukisha kuchukua vijiti vya mishikaki, utachukua sausage moja, utaipasua. Nielewe vizuri? Kuipasua kwako sasa ile sausage, hautakiwi uipasue kuanzia mwanzo wa sausage. Kama una kisu unatakiwa ukipitishe kati na kati ya sausage, yani upasue huku juu iache sausage kidogo na huku juu iache sausage kidogo, uipasue pale kati na kati.
Sije kuelewa.
Hii ni sausage.
Hiyo ni simu.
Lakini ndo nakufundisha hii ni sausage. Tuseme hii ni sausage.
Hiyo ni sausage.
Sawa, lakini ni simu.
Ndio.
Sausage yetu ina urefu wa kina hichi.
Ndio.
Sawa. Unaacha hapa.
Aha, okay.
Unapima na unaacha hapa.
Aha, sawa.
Unachukua kisu unaipasua hapa kati na kati. Sitakuwa na uwazi ambao utakuonyesha upande wa pili.
Yes.
Utachukua kijiti chako cha kutungia mshikaki. Nisikilize vizuri. Utaichomeka ile sausage. Nusu huku juu utaiacha. Utachukua yai. Wakati sausage umeiweka pembeni, utachukua yai. Utaliingiza pale kati na kati. Alafu utaivuta ile sausage kwa juu, huku kipande ambacho kimebakia utaiweka pale kati na kati. Sawa? Baada ya kuiweka pale kati na kati, utachukua yale mayai matatu ambayo umeyabakiza.
Tena hizi sausage ambazo tunazizungumzia ni sausage za HSF.
Ndio. Hapo zile ndo zenyewe.
Wauzaji wa sausage za ng'ombe ya nyama asilia. 100%. Zile sausage bwana ni tamu.
Mimi siku zote ndo nazitumia.
Ndio.
Kwa hiyo tukizungumzia sausage bwana, tuzungumzie hizi sausage.
Ndio. Sasa ni sausage hizo. Unatakiwa ufanye hivyo. Baada ya hapo utachukua ile mayai yetu mabichi ambayo tulikwambia katika mayai 10 bakisha mayai 3.
Okay.
Sasa hapo tayari umeshakuwa mshikaki. Kumbuka hapo tayari umeshakuwa, bado kuchomwa tu. Njia yake ya kuchomwa unajua inachomwaje? Yale mayai yetu tumevunja tayari, tumeweka kwenye kibakuli na nini, tumekoroga koroga, tumechanganya vizuri kati ya kiini na ute umechanganyika vizuri.
Sawa.
Utachukua sasa ule mshikaki wako ambao umeudunga, umeutunga kutumia sausage, Kutunga.
Hata kudunga sawa.
Make mnanishatua sana, kwa hiyo inabidi bora najitahidi kupita kwenye njia ya reli ambayo iko imenyooka.
Aha, baada ya kuzidunga.
Baada ya kuzitunga, utachukua ile mshikaki wako utauchovya kwenye yale mayai. Hakikisha umeroana vizuri, then umeweka mafuta yako ya moto jikoni, utadumbukiza kwa sekunde 8. Hakikisha lile yai tayari limeshikana vizuri, unatoa pishi kama hili. Ngoja nikuonyeshe.
Aise. Kiuhalisia tu vinaonekana ni vitamu.
Sasa hapo ndo utajulikana mahaba unayo,
Mahaba mpitilizo. Lakini msikilizaji, ukitaka kupika hili pishi wakati umepata mayai yako, jitahidi sana kutafuta sausage Subiri kwanza nimwambie.
Au ni penenge. Pishi letu ni hili hapa.
Oh yes. Nimeielewa.
Umeielewa?
Ehe.
Maka ulianza sijui bite, isiwe bite.
Ehe. Kwa hiyo jitahidi sana kutafuta sausage hizi za HSF. Zinapatikana supermarket. Alafu kwa uzuri zaidi ni kwamba kama ni sausage za nyama ya ng'ombe, ni nyama ya ng'ombe kwa 100%. Nilishakula sausage nyingi sana, lakini hizi sausage za HSF ni kiboko.
Ni halal kabisa.
Balaa. Yaani kuna namna fulani hivi unakula mpaka yani unakula tena, yani unakula unakula tena, unakula tena.
Kuna zile sausage ambazo zinaboa, zina chumvi, ukila lazima ukapime pressure. Hizo haziko hivyo.
Na nadhani wiki hii hii tutamtafuta mkurugenzi wa HSF Butcher
kabisa.
Aje tukae naye hapa.
Atuletee.
Atupe siri ya mafanikio.
Tunataka tupike hii mishikaki kwa sababu hata ndani tunaweza kuipika.
Lakini pia atupe siri ya mafanikio kwa sababu zimekuwa ni miongoni mwa sausage ambazo zinapendwa sana. Alafu sausage nyingine tunashuhudia ni za kutoka nje ya nchi.
Ndio.
Lakini hizi zimetengenezwa hapa hapa Tanzania.
Kwa ng'ombe wetu wale wa Kilimanjaro.
Ng'ombe wetu hawa hawa. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa mkurugenzi wa HSF Butcher.